Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, haya ni maeneo ya viunga uwanja wa Azam Complex, uwanja ambao unamilikiwa na klabu ya Azam, lakini leo tarehe 13 kikanuni, huu ni uwanja unamilikiwa na klabu ya Yanga ama waite Young African Sports Club ambao wana mchezo mkubwa, mchezo dhidi ya Dodoma Jiji katika NBC Premier League, mchezo wa mwisho kabisa wakiwa katika uwanja wa nyumbani wa Dar es Salaam. Maana yake ni kwamba ukifika Chamazi bwana, kama umewahi kula pweza, wewe hujawahi kula pweza. Pweza wa hapa ndo pweza wenyewe. Watu wanakula pweza kwa ugali, ugali pweza na sio ugali sukari. Alafu ukimwangalia muuzaji mwenyeji baba hivi mmoja, mtu wa kazi na ni shabiki wa Yanga. Nataka niambie namna alivyojiandaa kuelekea kumpokea Mwali ambaye leo kama wanamchapa Dodoma Jiji rasmi klabu ya Naam.
Mwali sio kama, usiseme kama, jibu unalo.
Nisemeje sasa kwamba
Unatokaje kwa mfano?
Dodoma Jiji anatokaje hapa?
Anatokaje kwa mfano?
Kwa amekufa tayari.
Yaani kweupe kama alivyokufa wenzao, naye anakufa kama alivyokufa wengine.
Kweupe kama alivyokufa wengine.
Yaani kusha habari, jibu unalo.
Kuna wengine wamegoma bwana, pweza jero hapa mheshimiwa. Jero pilipili bure. Kama alikufa, kuna mtu amegoma kufa msimu huu.
Ilikuwa bahati mbaya, lakini subiri majibu utayapata vizuri baadaye.
Kwa hiyo Yanga bingwa msimu huu.
Unauliza kuna nini tena unadhani hapo unavyofikiria wewe?
Dodoma wakivimba.
Hawezi kuvimba.
Anauliza shombo feri.
Hawezi kuvimba.
Kwa maana Dodoma amekwisha, mechi imekamilika hapa, si ndio?
Tayari biashara imeisha muda mrefu tu.
Bwana, pweza shilingi ngapi?
Fedha hapo 500.
Namba risiti.
Risiti.
Namba risiti.
Risiti utaipata baada ya mpira kuisha.
Baada ya risiti ndio itakuwa ndio hiyo.
Kashakufa Dodoma Jiji tayari. Yeah, risiti utaipata.
Sasa kuna nusu finali huko ya Afrika, South Africa, mnakwenda kumalizia mechi ya pili tarehe 17.
Hapa kafa ngapi?
Kafa mbili duara hapa.
Kwao naye kwao anaenda kufa tena mbili zingine, tumemaliza biashara.
Anakula nne jumla.
Tayari.
Bwana chifu, unakula ugali hapa, lakini ugali huu unaona ugali huu una pweza mkubwa. Yanga si mnakula ugali sukari nyinyi?
Yule matatizo yake tu.
Yule na matatizo yake. Lakini mnakula ugali pweza leo hapa.
Ugali pweza Chamazi.
Chamazi ugali pweza. Bwana mzee, baadaye hapo kidogo mnacheza na Dodoma Jiji. Dodoma Jiji wanataka kuwachelewesha. Dodoma Jiji wanataka kukaza.
Kidogo naye ale bwana.
Mwananchi njoo kula, njoo kula. Dodoma Jiji wanasema leo wanataka kuvimba kidogo wacheleweshe hapa. Mpo tayari kuvumilia hilo?
Amna.
Kwa Dodoma mapema tu.
Yaani asubuhi tu.
Usubuhi. Ngapi anakufa mzee wa ugali pweza?
Yaani zikipungua tatu.
Zikipungua?
Tatu.
Bwana zikipungua tatu mjomba. Tunakula huku tunaongea.
Niambie ndugu yangu.
Yanga Simba.
Nitakuwa Simba nije hapa bwana. Nimetoka kazini ndio maana umeona nimekuja hivi, sijakuja na jezi.
Awe Simba.
Mimi nitakuwa Simba.
Huyu Yanga.
Yaani mimi timu ya machizi.
Mnatafuta ubingwa wa pili mfululizo ndugu yangu. Mmejipangaje?
Sio wa pili, tutachukua hata mara 10.
Sio wa pili, ngoma inaendelea zaidi ya mara mbili.
Wewe umalizi kuongea wewe.
Tutachukua ubingwa zaidi ya mara 10, sio mara mbili.
Zaidi ya mara 10.
Zaidi ya mara 10.
Azam kasimama tu.
Sio Azam kasimama, Simba kasimama na wengine wote wamesimama.
Yaani Simba leo amesimama wakati nyinyi mnapasua tu.
Kipindi yeye anafikiria kusajili, sio kipindi hicho sio bado tunaendelea kuchukua ubingwa. Kipindi yeye anafikiria usajili.
Bwana Pweza unazungumziaje hawa ulokula hapa?
Huyu tushamzoea huyu bwana, huyu tushamzoea kula pweza taifa, tunakula pweza hapa, anakula pweza, anatujua, anatuletea hadi huku.
Bwana wewe.
Na pweza wake ni watamu kishenzi.
Na pweza wake ni watamu. Mimi nilichoshangaa kwamba Mlimani City pweza wanauzwa, nimeshangaa airport pweza huyu jamaa anauza. Huyu ana kibali cha wapi huyu?
Huyu tatizo sio mwananchi.
Huyu mwananchi.
Mwenye nchi yetu, yani mwenye nchi yake ndo kama hayo. Yaani ndio maana sisi tunakula kwa mwananchi mwenzetu. Sio tunakula kula tu.
Mnaogopa kuja kuharisha bure.
Huyu sio anajua kupika kwa sababu tunashamjua. Kila inakokwenda Yanga yeye yupo.
Baadaye hapo Dodoma Jiji wamezamiria. Dodoma Jiji kwenye press conference walikuwa wanazungumza kwamba hawataki kuwa mgongo wa sherehe, hawataki. Karibu hapa mzee wangu.
Hayo brother, hayo ni maneno kabisa. Hayo mtoto mdogo sana.
Unamaanisha kwamba Dodoma Jiji shughuli imeisha?
Kwa sababu sisi yani tunatangaza ubingwa kwake yeye. Umeelewa?
Shilingi ngapi jumla?
Yaani mtoto mdogo sana, so aongee maneno kama hayo. Ataenda kuona uwanjani.
Kwa APONI hapa.
Asubuhi tu. Asubuhi tu.
Bwana wewe si mwananchi? Sogea hapa tuongee, kuna kula vitu vyetu. Bwana jina lako nani kwanza?
Kwa majina naitwa Dula Yanga.
Huku naangalia kamera yangu hii hapa. Dua?
Dula Yanga.
Sasa bwana chukua hela, chukua hela. Bwana Dula.
Dula Yanga.
Nataka uniambie namna ambavyo Yanga imefanikiwa kwa nini msimu huu kushinda watu wengine.
Kitu kikubwa ambacho Yanga wamefanikiwa ni namna jinsi ya uongozi wao ambao viongozi wao ni wazuri na wenye uweledi, wanajua wanachokifanya ni nini. Tofauti na hapo mwanzo. Yanga sasa hivi ina viongozi ambao chini ya Engineer Hersi wanafanya vizuri kwa sababu kwanza ana vision.
Ana mipango na anajua nini Yanga inataka. Na anajua kutafuta wachezaji ambao wanaweza wakampa matokeo. Shaona? Kwa hiyo tofauti na nyuma, lakini pia wadhamini ambao wanaidhamini klabu ni watu ambao hawana mbambamba, wanakwambia. Ni watu ambao kampuni ya GSM inatoa hela kwa wakati, inalipa wachezaji kwa wakati, inatoa bonus kwa wakati. Hivyo inawafanya wachezaji, inawamotivate kuwafanya na wao waweze kudeliver uwanjani kile ambacho wanachokiona. Kwa hiyo mafanikio haya yote ni kulingana na jinsi uongozi, jinsi unavyojua kupambania timu yao.
Kwa hapo kuna swala la uongozi hapa. Maana kuna vilabu vingine vinayumba kwenye uongozi, si ndio?
Ndio.
Ndio tunasikia mara mtu adai posho, mara wadai posho, mara kuna mchezaji anaomba kuondoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe unafikiri wenzenu wanakuhamia wapi?
Kikubwa wanachokwama wao ni kwamba kwanza viongozi wao hawana ukweli. Unajua kwenye mpira hamna mambo ya kona kona. Kama hela huna, bora umwambie mtu sina hela kuliko kuahidi kitu ambacho wewe unajua kabisa hiki siwezi kukipata. Wachezaji ni watu wazima na wana akili timamu. Kile unachomwambia yeye anafikiria, baadaye anajua kabisa kwamba baadaye nikifanya hiki nitapata hela. Lakini anaahidiwa ahadi zinakuwa hazitekelezeki. Maana yake mchezaji hawezi kukupa kile ambacho alichokuwa nacho, kwa sababu mchezaji ni kama mtoto mdogo, ukimwahidi anaweka kichwani, ukimwahidi anaweka kichwani. Mwisho wa siku mafanikio yanapatikana, mechi mbili tatu wanashinda, hawapewi zile posho zao, hawawezi kufanya vizuri kwenye mechi zingine. Kwa hiyo hivyo ndo wanapofeli hapo timu nyingine.
Umekuja na familia leo?
Leo hapana, sijaja na familia kwa sababu ya umbali.
Tumeambiwa Yanga mje na familia hapa.
Sisi tunatoka mbali sana, Kigamboni, Avic Town. Nimetoka Avic Town. Yaani kule na ambako Yanga inaweka kambi, mimi ndo naishi.
Kweli familia huwezi kuileta mbali sana.
Sasa kule mpaka huku, afu unajua si wengine bado familia zetu, uchumi wetu uko chini, madaladala mpaka unafika hapa kwa sababu tunaipenda Yanga. Ndio maana nakuja hivi. Lakini ningekuwa kama na chuma na ndinga kama hiyo, familia yangu leo najidai. Ila leo kilichonileta zaidi, nataka nimuone Ally Kamwe chuma gani anakuja nacho, kwa sababu Ally Kamwe
Kwani shemeji yenu unamjui bwana? Mbona unataka, mbona mmeanza uongo? Hamumjui shemeji yenu?
nikuibie story. Ally Kamwe mimi ni classmate wangu. Namba 59 50 149.
Okay.
Form 4. Kwa hiyo yule ni classmate wangu.
Shule gani?
Somangila.
Somangira.
Somangila Secondary School Kigamboni.
Ndio maana kichwa kiko vizuri. Kwa hiyo nataka umuone shemeji yako leo.
Yuko vizuri sana. Vibaya mno. Nataka nimuone.
Au mjui?
Simjui, unaweza kunidokeza kidogo?
Au umsikii? Au unamjua?
Nidokeze kidogo ndugu yangu.
Usinitie ubaya bwana, unamjua?
Mimi simjui.
Umjui?
Simjui ndugu yangu.
Basi tutakuwa wote tunamsubiri tumuone chuma kwa chuma mondo mondo, au sio?
Basi hilo ndo tungoje hilo, tungoje hilo.
Eh bwana, asante sana. Baadaye sana.
Pamoja ndugu yangu. Haina no.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.